Wakazi wa eneo la Loosuk, Samburu Magharibi wameandamana kulalamikia kuzorota kwa usalama katika eneo hilo huku mitihani ya kitaifa iking'oa nanga. Wakazi hao wanataka serikali iwahakikishie usalama wa wanao kipindi hiki cha mtihani. Hata hivyo, kamishna wa Samburu Henry Wafula ametoa hakikisho kwa wakazi kuwa usalama umeimarishwa. Mwanahabari wetu Boniface Baraza sasa anaarifu.
Ni makumi ya wakazi wa kata ya Loosuk Samburu Magharibi wakishiriki maombi kabla ya kuandamana kuishinikiza serikali kuhakikishia usalama mitihani ya kitaifa inapong'oa nanga.
Wa shule ya msingi ya Lorian, na tuko na shida kubwa sana. Siku hiyo ya vita tulikuwa shule na wanafunzi mpaka watoto wa preschool. Imagine the place was so near, watoto walikuwa wanasikia tu hiyo impact ya risasi. The small kids wanakuchika everywhere nguo na wanakuambia mwalimu ulale, kuna risasi inasikika.
Kama kanisa kila mahali hapa Samburu imeathirika. Kanisani tumefunga makanisa, tukienda mahubiri hakuna mahali unaenda, makanisa zimefungwa, watu wanalia. Kama mimi mchungaji ambaye anasimamia upande ile ya Morijo Poro, mara tatu ndio nimerudisha barabarani na marisasi.
Siku mbili iliyopita tulipoteza vijana watatu wadogo sana. Mali, ng'ombe mingi zimeenda na familia zimebaki bila watoto na zimebaki bila ng'ombe. Sisi tumesikitika sana kama wakaaji wa Samburu. Hawa akina mama unaona hapa wamelia machozi na tumelia, tumepoteza mabwana, tumepoteza watoto, tumepoteza mali.
Wakazi hao sasa wametoa wito kwa baraza la mitihani nchini KNEC kubuni sera zitakazoshughulikia matokeo ya watahiniwa kutoka maeneo yanayokumbwa na changamoto za utovu wa usalama.
Ninauliza serikali, mtoto ambaye hajasoma mwaka mzima, ameishi msituni, walimu hawaendi kufundisha, shule zimefungwa, watafanya mtihani namna gani na wale watoto wengine? Kwa hivyo sisi tunaomba affirmative action kwa ajili ya students wetu wote ambayo wanafanya mtihani leo. Wakati mtihani itaenda kumakiwa, hao watoto wakiwe specially considered kwa sababu hawajasoma mwaka mzima.
Kadhalika, viongozi wamemtaka waziri wa ulinzi Aden Duale kuwaondoa wanajeshi eneo hilo na kuvituma vikosi maalum kuimarisha usalama.
Nashangaa sana kwa nini serikali ya Kenya inapeleka askari wetu waende Haiti kupeana insecurity ili hali hapa Loosuk sisi hatuna insecurity. So ningependa kusema ya kwamba hata tutaweza even petition the National Assembly wasiapprove hata hiyo kupeleka askari Haiti mpaka kwanza sisi tupate usalama hapa.
Sasa tunauliza jeshi wanafanya nini? Nataka kuambia Duale, wacha kutumia pesa ya serikali bure, ondoa jeshi, peleka mahali ingine, kwa sababu hakuna msaada tumepata na jeshi hapa. Kama kuna special forces ambayo mtatuletea hapa tutakubali, lakini jeshi tumesema hatutaki tena.
Hata hivyo, kamishna wa Samburu Henry Wafula akiendeleza ziara katika shule mbalimbali kutathmini jinsi mitihani inavyoendelea, amewahakikishia wakazi usalama wa kutosha. Suala la utovu wa usalama linasalia msumari moto kwenye kidonda kila kuchao eneo hili, wavamizi wakitikisa na kutua mali ya wakazi. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kata ya Loosuk, Samburu Magharibi.